Vipi hali ndugu yangu?
Fresh bro. Niambie.
Kwema?
Alhamdulillah. Mbona unaamka saa hizi nini?
Wapi ndugu yangu? Nachoka, nachoka Muniri, nachoka.
Ai wewe Wizard walalamika tu. Nini sasa?
Roho yangu ishachoka sasa wallahi. Uhuru afungue maskuli bana. Kila siku fujo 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 uko ndani ya nyumba, hakuna amani.
Eh, nani majirani?
Majirani wapi watoto wangu bana? Vinkakaa vijini.
Wewe mwenyewe uketi kama kijini, watoto wako watakaa vipi Dawizard?
Lakini too much bana. Yote hii corona ileta kazi ndugu yangu. Corona kutufungia maskuli ya nini? Fungueni maskuli watoto waende bana, tunchoka sisi bana wazazi.
Waingia tuition nyumbani.
Tushenu wapi kazi zenyewe zimfungwa basi, ukiamka asubuhi mfujo, ukilala usiku mfujo. Na mama yao ndio huyo sakaa nao ndani ya nyumba, ankwenda zake budget driving school. Ankwenda jifundisha kupeleka gari.
Una gari Wizard?
Ha?
Una gari wewe?
Yeye anataka kutoa leseni.
Oh, leseni tu. Ah, taitia kwenye album ehe. Sasa
Too much bana. Sasa mimi nakuja hapa Muniri, mimi nakuja unichukue kwako. Nikae kwako mpaka muda ya usikohoe ndugu yangu.
Na iko na digest. Unasemaje?
Mimi nakuja hapa sio hata nabeba begi hata vitu vingine vaja na tuktuk.
Eh. Begi yani begi vitu gani tena?
Mimi nataka kugura kwako mpaka corona iishe.
Shekhe, mimi sina room extra.
Yaani huwezi nistiri kwa dakika.
Watoto wangu we mwanzo ukikaa vibaya wewe ashachukua kisu ashamdunga mwenzake. Sasa wewe utakufanya nini?
Mimi nahepa kule kidogo kwa amani tuje nikae na wewe ndugu yangu.
We labda muulize somo Munir.
Muniri yule asidi yule.
Kwangu mimi Mimi kwangu Wizard pole.
Mimi najagura kwako Muniri, naye nitoe mpaka corona iishe, skuli zikifunguliwa tu narudi kwangu.
Mimi nataka kujifanya corona mimi wife aondoke na watoto waende kwao. Wewe unataka kuja kwangu kufanya nini?
Basi sikiza hivi. Tufanye hivi. Watoe watoto alafu mimi nije nikae huko. Wasemaje?
Una watoto wangapi Wizard? Eh.
Mimi na wawili.
Mimi na wanne, unaje wewe watoe manake wako kidogo, nyumba yako itakuwa kubwa alafu ukiwatoa. Mimi nitakuja kwako. Tapumzika mimi na wewe peke yetu.
Amina wahepa kule, wewe mjue bibi yangu kishingo.
Wewe kumbe una watoto kidogo unalalamika. Watoe wao wewe wa Wizard akalea.
Hao kidogo ni wawili lakini wakakaa mtu 20. Kesi kila siku kesi.
Wewe nipe emergency number ya COVID tu mimi uone kama watu wakuja kuwatoa kule.
Sasa kanjifanya nina corona mimi.
Eh? Wewe angalia ratio 2 to 4 wako kidogo.
Yaani yote hii huntaki kwako sio?
Tatizo sio hiyo. Ngoja muulize Muniri. Muniri mimi nasikia na room nyumba kubwa tunaenda sote mimi na wewe. Mimi na wewe sote tutaenda kwa Muniri.
Kwanza mtaja ndo huyo yuaja atakufa mzee huyo.
Ah.
Sidi mkubwa.
Assalamu alaikum.
Amsala. Ngoja ngoja ngoja. Muhimu.
Makubwa, msanitize somo tu.
Ndiye fresh.
Vipi hali dada? Usha sanitize?
Sawa bana.
Acha somo.
Mbona unyoi?
Oh, sio analeta kama hataki, achana naye.
Mbona unyoi bana? Naona munka hapa bana.
Eh, jamani letea mzigo huu bana, nasikia kila mtu ana mzigo wake.
Kuna nini?
Atakagura kwangu.
Kwanza yule mwenzetu anakwenda wapi hapa? Si waje unka kwa mtu hapa.
Mtu gani?
We wamuona yule? Ankabubu si bubu ule shekhe. Yule afadhali mimi na wanne, wawili mimi na wanne. Ula kambi la jeshi kwake. Kambi la jeshi shekhe kwake. Umeona kabubu hapa tunafikiria angalia movie. Yule sasa sio kamuuza kwa movie kwa sema nini akwambia. Umeona mlango wa nyuma, mlango wa nyuma unatabu astiri watu.
Nazungumzia nini jamaa? Mbona mimi sielewi? Sielewi kabisa toka nije mwazungumza nini?
Muulize huyo.
Mzee Daidas, kuna nini Mzee Daidas? Hebu tueleze.
Huyu bana mimi namwambia nichukue kwake kwa siku moja tu mpaka corona iishe niepuke lo fujo la nyumbani, hataki.
Wewe corona isha kwa siku moja.
Ah, bado.
Yeye ananiambia ataka kuja kwangu mimi.
Somo,
Yeye pia akimbia watoto.
chukue.
Nimchukue kwangu?
Mstiri mwenzako ndugu yako bana.
Umesikia kwangu nyumba za wazee? Ha? Wewe kuchukue wewe kwa nini kwangu ngoja unasikia kwangu nyumba za wazee, kwangu nchuda.
Sikia. Sikia mwingine huyo.
Sasa mbona uwachukue kwangu kwa nini? Wewe kwa nini kuchukue kwangu?
Si twakimbia lo fujo la watoto bana, skuli zifunguliwe na uhuru naye.
Wasema fujo kwangu kule so kwangu ndo hata usiseme. Mtoto yuala kuanzia asubuhi mwenyewe anatafuta mahali pa kwenda. Tafash. Ah.
Mimi nakwambia na hepa mimi. Lockdown ifunguliwe ende zangu mimi.
Ah, mimi mwenyewe pia nakimbia kwangu.
Nakwambia sijui nikajitupe ndani ya bahari niogelee mpaka London huko.
Shachoka. Shachoka, shachoka. Mtoto wao, heri skuli zifunguliwe. Mwenyewe nina mashtaka kibao. Kisha bana na habari zako bana.
Mashtaka za nani?
Na mashtaka kibao wewe mwenyewe pia na habari napata habari zako kutoka kwa chifu.
Gani?
Yesa nini?
Ehe.
Watoto wako hao wanawazungumzia.
Watoto wake wafanya nini?
Wamvunja vioo vya baniani fulani kule.
Dawizard mimi kuchukua lakini baba yangu yuaja, habibi yangu yuaja home. Pole.
Unasema nani Anita?
Chifu kule napata habari zako, ananiambia sijui mtafute mzee Dawizard, tumwambie aje anione. Naambia kuna nini? Anaambia watoto wake wavunja vya baniani. Ah, au baniani tena watoto wako wanakwenda tafuta lawama.
Allah, washaniua watoto jamani, washaniua. Uhuru peleke quarantine.